Bali zaidi ya hilo, hakuna kitu kama qadha na qadar. Mwanadamu wafaa kila kitu ni bimiqdar, na kila kitu kimepangiwa qadha na qadar. Ni moja katika nguzo sita, wa antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari, na kwa qadar, majaaliwa vile Mwenyezi Mungu alivyoyajalia. Bali basi hata hayo majaaliwa ambayo kwamba ni shina la imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba atabadilisha majaliwa. Imekuja katika hadithi, la yaruddu alqadha illa ad-du'a, hairudishi qadha. Pengine Mwenyezi Mungu amekuandikia qadha fulani, kitu fulani kitakufanyikia, ukitoka hapa utagongwa na gari, ashaandika. Lakini yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit, Mwenyezi Mungu yuwafuta alitakayo kwa dua.